Jiwe la pili la ukubwa la almasi limegundulika huko nchini Botswana, na hilo limegundulika wiki hii baada ya kuwa limetangazwa na kampuni ambayo ilikuwa inahusika na uchimbaji wa mgodi ambao ni mgodi wa almasi wa Karowe, ambako kampuni ya Kikanada ambayo inajulikana kwa jina la Lucara Diamond Corp, hiyo ndiyo ambayo ilikuwa inahusika au ni kampuni ambayo inahusika na uchimbaji wa mgodi huo. Na sasa katika kauli yao ambao wameitoa wiki hii, wamesema kwamba wamegundua jiwe hilo ambalo kwa linashikilia sasa rekodi ya kuwa jiwe la pili kwa ukubwa kuwahi kugundulika duniani mara baada ya lile ambalo liligundulika huko nchini Afrika Kusini mwaka 1905, ambalo kwa miaka zaidi ya 100 na rekodi yake imeendelea kuwepo mpaka sasa hivi. Limekuja hili nalo limegunduliwa, lakini bado halijafikia, ambalo sasa hili la sasa hivi lina ukubwa wa karat, kwa sababu hizi zinapimwa kwa karat, sio kwa kilo, sio kwa gram, lakini zinatumiwa sana hizi karat, ambako ni karat 2492. Hiyo ndo jiwe la sasa hivi hilo lililogundulika huko Botswana. Lakini mbali na hivyo sasa, lile la mwanzo ambalo liligundulika huko nchini South Africa mwaka 1905 lenyewe lilikuwa lina karat 3016, ambalo lenyewe linasemekana ni moja ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye ile crown ya malkia au ile kofia ile ya kifalme, ile ilikuwa ya malkia, sasa hivi ya mfalme, ile ya Uingereza. Inasemekana kuna madini ambayo yametumika ya almasi yalitokea huko. Unaweza ukaona, ndio maana hiyo iligunduliwa miaka mingi sana, pengine hata babu yako alikuwa hajazaliwa muda huo, kwa sababu kama baba wa taifa mwenyewe alikuwa hajazaliwa mwaka 1905, bila shaka unaweza ukapata picha hapo na kuweza ukaona teknolojia ambayo inasemekana imetumika hapo ni teknolojia ya X-ray, hiyo ndio imetumika. Na pia dhahabu hiyo ilibidi mpaka ipelekwe kwa rais mwenyewe akapiga nayo picha na akaionyesha rais mwenyewe wa Botswana anaitwa Mokgweetsi Masisi, yeye mwenyewe akaionyesha pia Alhamisi hii katika picha ile. Kwa hiyo limekuwa ni jambo kubwa sana, unaweza kuona zaidi ya miaka 100 imepita, lakini bado palikuwa hapajapatikana dhahabu ambayo ina ukubwa mkubwa hii. Thamani yake haijatajwa, lakini nikawa nimejaribu kufuatilia karat na kuangalia kwamba karat moja ya diamond ina bei ya wastani, haina bei fixed, inaweza ikaanzia dola 2000 mpaka dola 9000, lakini wastani huwa ni takriban dola 5000. Sasa ile dola 5000 ukimara kwa hizo karat hapo au kwa hizo karat zaidi ya 2490, hiyo unakuja unapata thamani yake ni zaidi ya bilioni za Kitanzania 32 milioni 396. Hiyo ndo unakuja unapata thamani, unaweza ukaona ni almasi ina thamani kubwa kiasi gani, na tunaweza kusema ni moja ya vitu vile tunasema vina thamani kubwa sana duniani. Sasa almasi, kwa wale wasiofahamu, almasi tunasema inatokana, tunasema ni allotrope, aina ya vile ambavyo carbon inaweza ikapatikana kwenye asili. Hiyo ndio aina ambavyo vile carbon inaweza ikapatikana, ambapo sasa carbon inaweza ikapatikana kama diamond hivyo ambayo ni almasi. Carbon inaweza ikapatikana kama graphite, ambayo graphite yenyewe ni kwa namna vile ambavyo hizo atom za carbon zinakuwa zimejipanga ili kutengeneza, ambako graphite yenyewe unaweza ukaona paka umeme inapitisha, lakini carbon yenyewe ni kwa namna ilivyokaa vile ndio imeweza inakuwa inatengeneza tunasema hicho kito, na inakuwa inavutia machoni kwa sababu inakuwa ina kitu kinaitwa refractive index, yani kubwa sana, yani namna ambavyo mwanga unaingia mule kwenye kile kito ambao unakuwa unavutia macho. Ndio maana sasa au hiyo sifa hiyo ya kuweza mwanga mule kuingia na kuweza kupindisha mwanga mule ndani yake na kufanya uwe unavutia macho, ndio unafanya almasi iwe ina thamani kubwa kiasi hiko, sababu inavutia zaidi macho na kutumika kwenye matumizi mbalimbali kama vidani, pete na matumizi mengine mengi. Kwa hiyo hiyo ndio almasi ambayo imegunduliwa huko nchini Botswana, na nyingine iliwahi kugunduliwa lakini haikuwa na ukubwa huo, ambayo yenyewe ilikuwa ina karat 1758, ambayo na yenyewe teknolojia kama hiyo iliweza kutumika mwaka 2019. Kwa hiyo utaweza ukaona hiyo ndio namna ambavyo bara letu la Afrika limejaliwa au limeweza kujaliwa kwa mali hizo, kwamba dunia nzima miaka zaidi ya 100.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.